Habari, karibu katika Jungu la Sheria na hii ni Jungu Podcast. Jungu Podcast ni sehemu ambayo inakuwezesha kujifunza na kufahamu kiundani masuala mbalimbali ya sheria. Na leo katika Jungu Podcast nitatoa ufahamu kuhusu mazingira yanayoweza kupelekea kosa la ubakaji kwa wanandoa. Imekuwa ni mada ngumu kueleweka au jambo gumu kueleweka kwa watu wengi, lakini ni kweli kabisa kwamba inawezekana kwa wanandoa au kutokea kitendo cha ubakaji ndani ya ndoa. Ukirejelea kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili a cha kanuni ya adhabu sura ya 16, sheria inasema kwamba kitendo cha ubakaji ni kitendo cha mtu wa jinsia ya kiume kumuingilia mtu wa jinsia ya kike bila ya ridhaa yake. Lakini katika kifungu kidogo cha pili a kinaeleza bayana kwamba mtu ambaye anaweza kubakwa ni yule ambaye si mke wa mtu ambaye ametenda kitendo cha ubakaji, au yaweza kuwa ni mke lakini ni mke ambaye ametengana naye. Sasa tufahamu labda dhana ya kutengana, labda kutengana ni nini? Kutengana ni ile hali ya wanandoa kuamua kutoishi pamoja au kuamua kusitisha ndoa kwa muda wa kipindi fulani kadri watakavyokubaliana. Na muda wote huo ambao watakuwa wametengana hawatawajibika kama wanandoa na hawatatambulika kama wanandoa kisheria. Kwa hiyo basi, inapotokea katika muda huo mwanaume akalazimisha vitendo ambavyo vinaangukia katika kifungu cha 130, basi anakuwa ametenda kosa la ubakaji. Hivyo nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Nadhani umepata uelewa na ufumbuzi kuhusu swala hilo. Hili ni Jungu la Sheria na hili ni Jungu Podcast. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.